Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ni siku nyingine, asubuhi nyingine nzuri, inuliwa tena na Mungu, asubuhi ya imani. Basi karibu katika asubuhi ya leo, wewe shujaa mwenzangu, katika kipindi chako kizuri cha maombi ya mashujaa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kusema chochote, tafadhali niombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakubariki na kukutukuza. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie kuelewana na neno lako, na baadaye tutakapoomba baraka zako ziambatane nasi na tuwe na ushindi katika siku nzima ya leo, kwa kuwa tumeanza na wewe asubuhi, katika jina la Yesu, amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Anayekuletea mafundisho na maombi ya asubuhi ni mimi ndugu yako, rafiki yako mpendwa Daniel Anthony, Tanzania. Mungu akubariki sana. Karibu kushiriki nami maneno ya Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 15 mstari ule wa 19. Waamuzi sura ya 15 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, lakini Mungu akapasua mahali penye shimo palipo katika Lehi, pakatoka maji, naye alipokwisha kunywa roho yake ikamrudia, akaburudika. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa En Kahore, napo pa katika Lehi hata hivi leo. Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe sana. Tunapoangalia hichi kisa cha maneno haya, ni kisa cha mtumishi wa Mungu Samson. Samson baada ya kuwafanyia mambo mabaya kabisa Wafilisti kwa sababu wakati ule walikuwa na nguvu kuliko watu wa Yuda na Israeli, walikuja kama wanajeshi 3,000 wakashuka mpaka katika mji wa Yuda, wakawakuta viongozi wa pale wakiwatisha kwamba hatukuja kupigana, lakini sisi tumekuja kwa ajili ya kujilipiza kisasi kwa ndugu yenu anayeitwa Samson. Kuna mambo mabaya ameyafanya kwetu, na sisi kama hamtaki tupigane na nyinyi, basi tunaomba nyinyi wenyewe mleteni kwetu ili sisi tukamfanye kile ambacho tunataka kumfanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nisikilize mtu wa Mungu, kwa sababu ya woga, kwa sababu ya vitisho walivyovipata watu wa Yuda, wakajipanga wakamfata, kwa kuwa walikuwa wanajua mahali Samsoni anakaa. Basi wakamfata mpaka kule, wakamwambia, sisi bwana tumekuja, hatuna kitu kingine tunachokifata kwako, ni kwamba tunataka tukukamate wewe tukupeleke kwa Wafilisti, kwa sababu kuna mambo umeyafanya mabaya, kulikoni sisi wote tuuawe, ni afadhali tukupeleke wewe. Lakini Samsoni akawaambia, jamani, nyinyi ni ndugu zangu, mimi siwezi kufanya vita na nyinyi, lakini ninachowaomba mniapie ya kwamba nyinyi baada ya kunifunga hamtaniangukia nyinyi kwa kunipiga. Wakamwambia, hapana, sisi tutakufunga sana, lakini tutakupeleka na kukukabidhi kwa Wafilisti. Samsoni akakubali, akafungwa mikono na miguu, akapelekwa na akakabidhiwa kwa maadui zake. Nisikilize maneno haya, mimi yananisikitisha sana. Wanamwambia ndugu yao, tutakufunga sana. Kuna mambo ambayo unayapitia na kuna mambo ambayo unayaishi, lakini si kwa sababu ya adui zako, isipokuwa ndugu zako, watu wa karibu na wewe, wameamua kukufunga sana. Inawezekana wamekufunga sana kwa maneno, inawezekana wamekufunga sana kwa uchawi, inawezekana wamekufunga sana na hatimaye wakakutoa kwa adui, kwa maana hawakuoni thamani yako. Na watu wengi wanapitia katika mazingira hayo na maisha kama hayo. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Baada ya mtumishi wa Mungu Samsoni kukabidhiwa kwa maadui wale, basi wakaenda, lakini walipofika njiani akasikia ngurumo, akakata zile kamba kama moto unavyolamba majani, akaanza kupigana nao akichukua taya la punda, akapigana na maaskari waliokuwa na mikuki na magari ya vita, akawapiga watu kama 1,000 wakafa. Biblia inasema jeshi lile alilopigana nalo walikufa watu wengi, tena waliokuwa wanaaminiwa katika vita. Baada ya kumaliza ile vita, maana yake haikuwa ya masaa mawili au masaa matatu. Kumbuka vita ya zamani haikuwa ya risasi, ilikuwa ni ya ana kwa ana, mikuki, visu, mapanga, marungu na kadhalika. Lakini yeye akitumia taya la punda, Bwana Yesu, bila hata kuwa na ngao, Biblia inasema aliwapiga na kuwashinda kwa mshindo mkuu.
Na baada ya pale akawa amechoka, yuko karibu ya kufa. Amechoka, anasema Mungu, kwa nini sasa umenipa kushinda vita, lakini sasa ninataka kufa mbele za adui yangu kwa sababu ya kukosa maji, nina kiu kubwa ya maji. Lakini Biblia inasema pale katika lile bonde la Rehi pakatokea chemchem. Mungu akatokeza chemchem, akanywa maji akaburudika, na ile chemchemu ikaitwa En Kahore, ikaitwa En Kahore. Haleluya! Maana yake ameburudika kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi ninajua katika mahangaiko yako mbalimbali, yawezekana kazini, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, umekutana na changamoto mbalimbali. Kuna maadui wengi umekutana nao, umepambana nao, na kwa kiasi fulani unaonekana umeshinda. Lakini kuna baadhi ya mambo sasa yamekuwa magumu kuliko ni vita ilivyokuwa. Umekata tamaa, unafikiria kwamba sasa utakufa, lakini nataka nikwambie, Mungu akiwa upande wako hakuna atakayekuwa juu yako. Pamoja na mazingira magumu yanayoonekana, pamoja na kwamba kulikuwa ni nchi yenye milima na miti na majabari, lakini Mungu katikati ya bonde alitokezea maji katika bonde panapoitwa En Kahore. Na mimi nataka nikutangazie leo, Mungu ameandaa burudiko lako, amekuandalia chemchemu ya maji itakayotuliza dhoruba ulizo nazo, itakazotuliza magonjwa ulio nayo, shida unazozipitia, mahangaiko unayopitia, kwa maana Mungu ameona vita yako ilikuwa takatifu, ni kwa ajili ya utukufu wake. Ni wakati wako wa kuamini tu, endelea kutembea mbele, kwa maana mbele yako kuna kisima cha maji. Utaburudisha nafsi yako. Bwana atakutoa kwenye mahangaiko yako, kwenye mateso yako, kwenye huzuni yako. En Kahore imesimama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Kazini kwako patakuwa ni chemchemu ya maji, watu kutoka mbali watakuja kuburudika, kwa kuwa Bwana ameiona vita yako na ameshinda. Na Mungu akubariki katika kila eneo kwa jina la Yesu, amen. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, asubuhi ya leo ninasogeza mtumishi wa Mungu huyu kwa sababu ya vita na maisha aliyoyapitia. Kuna wakati amechoka, amekata tamaa, amezimia moyo, anakaribia kukata tumaini, anataka kufa. Lakini leo akaamke, weka chemchemu ya ushindi mbele yake, mpe yale yasiyowezekana yawezekane, katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Tembea naye kwa ushujaa, ukijua ya kwamba mbele yako iko chemchemu ya burudani na Bwana atakuburudisha kwa raha yake katika jina la Yesu, amen. Kwa mawasiliano nasi, utawasiliana nasi kwa namba hizi kwa ushauri, maombi na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kumbuka, bado kuna Ushindi TV cha chaneli yako pendwa iko tayari kukuhudumia kwa mambo mbalimbali, kukurekodia vipindi vyako, kukurushia live na kadhalika. Piga simu ukiwa na ushuhuda, basi piga simu namba hiyo, utaongea nao, nao watakwambia nini kinatakiwa. Pamoja tunaweza, pamoja tujenge. Mungu akubariki, amen.